Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Moja kwa moja tunajiunga na shirika la DW kwenye habari zetu za asubuhi.
Ukanda wa Gaza kwenye ambako mashirika ya Umoja wa Mataifa yanasema yanapungua Syria na Israel. Kwenye mkutano huo mjini Paris, Waziri Al-Shabani alijadiliana na maafisa wa Israel njia ya kupunguza misuguano na kurejesha utekelezaji wa mkataba wa kusitisha vita kati ya pande hizo mbili wa mwaka 1974. Israel na Syria zimetumbukia kwenye uhasama mkubwa hasa tangu Syria ilipopata serikali mpya kufuatia kuangushwa kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad mnamo Disemba mwaka jana. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Jakarta. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Johann Wadephul anaitembelea Indonesia leo Jumatano katika mwendelezo wa ziara yake ya kwanza barani Asia inayofanyika chini ya kiwango cha kutanuka kwa nguvu za kijeshi na ushawishi wa China. Wadephul atafanya mazungumzo na mwenzake wa Indonesia kwenye mji mkuu Jakarta na kisha atatoa hotuba kwenye taasisi moja ya masuala ya utafiti wa kisera. Mwanadiplomasia huyo atawasili Indonesia akitokea Japan alikofanya ziara ya siku 2 ambako alionya juu ya kitisho kutoka China, hasa kuimarika kwa umahiri wa taifa hilo kwenye nyanja ya teknolojia ya akili mnemba. Alizungumzia vilevile mvutano wa muda mrefu kati ya China na nchi za Magharibi kuhusu hadhi ya kisiwa cha Taiwan na wasiwasi uliopo barani Asia kutokana na vitisho vya Korea Kaskazini. Pyongyang. Dada wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un aliye na ushawishi mkubwa ameituhumu Korea Kusini kwa kile amekiita kuwa tabia ya undumila kwili, akiishambulia kwa hatua yake ya kufanya luteka ya kijeshi na Marekani huku ikijaribu kuinyoshea mkono wa urafiki Korea Kaskazini. Kupitia taarifa yake iliyochapishwa na shirika la habari la Korea Kaskazini, Kim Yo Jong amesema utawala wa Korea Kusini unatekeleza sera za kuicheza shere serikali mjini Pyongyang kupitia matamshi ya kirafiki wakati inashirikiana kwa karibu na Marekani iliyo hasimu wa Korea Kaskazini. Matamshi yake yanafuatia ahadi iliyotolewa hivi karibuni na rais mpya wa Korea Kusini Lee Jae-myung aliyesema anataka kurekebisha mahusiano kati ya Korea mbili na kupunguza mivutano ya miaka mingi. Hata hivyo, Bibi Yong amesema mazoezi ya kijeshi yaliyoanza siku ya Jumatatu kati ya Korea Kusini na Marekani ni uthibitisho wa tabia ya sura mbili ya Korea Kusini. Mwisho wa habari za ulimwengu.
Ndio taarifa ya habari kutoka idhaa ya DW ambapo ni ipo jijini Bonn. Na wakati huu basi matangazo yetu ya Afrika Leo Asubuhi yanaendelea. Nafahamu kwamba tunaelekea kupokea yale ambayo yamejiri katika maeneo tofauti kupitia waandishi wa habari, makala vilevile yanakujia. Usicheze mbali msikilizaji, ambapo unazidi kupokea Afrika Leo Asubuhi kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Wakati ambapo unatafakari hayo yote, ni kufahamisha basi moja kwa moja naelekea kupokea matangazo ya ripoti kutoka kwa waandishi wa habari wa DW vilevile na makala.
Hivi karibuni la kusitisha mapigano kwa siku 60. Mwenzangu Rashid Chilumba amefuatilia kwa karibu yanayoendelea katika eneo hilo na hii hapa ripoti yake.
Hadi sasa Israel bado haijatoa majibu ya uhakika kuhusu mapendekezo mapya ya kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza ambayo yaliridhiwa siku ya Jumatatu na kundi la Hamas. Vyanzo vilivyo karibu na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu vimeambia mashirika kadhaa ya habari kuwa serikali mjini Tel Aviv imedhamiria kuendelea na mipango yake ya kijeshi ndani ya ukanda wa Gaza, ikiwa ni pamoja na kuukamata mji mkubwa zaidi wa Gaza City. Mpango huu uliotangazwa wiki chache zilizopita ndio ulizusha hamkani ya kimataifa, ikihofiwa utazidisha maafa na mateso kwa Wapalestina ambao baada ya miezi 22 ya vita wanakabiliwa na hali mbaya ya kiutu.
Hapo jana msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Qatar, mojawapo ya mataifa mawili ya Kiarabu yanayohangaika kutafuta suluhu ya mzozo wa Gaza, ameelezea umuhimu wa kupatikana mkataba wa kusitisha vita haraka, akionya juu ya hatari iliyopo ikiwa hilo litashindikana. Hata hivyo, amesema hadi sasa hawajapokea taarifa yoyote kutoka Israel kuhusu pendekezo hilo jipya la kusitisha vita kwa muda wa siku 60. Pendekezo hilo linajumuisha kuachiwa huru kwa awamu mateka wote wa Israel wanaoshikiliwa Gaza kwa makubaliano kwamba Israel itaondoa vikosi vyake kutoka ardhi hiyo ndogo ya Wapalestina. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na serikali yake mpaka sasa bado wanapinga sharti la kuondolewa wanajeshi wake ndani ya Gaza na badala yake wamechagua njia za makabiliano ya kijeshi kuongeza mbinyo kwa kundi la Hamas. Qatar na Misri, nchi mbili zilizojitwika dhima ya kutafuta suluhu, zinakwenda mbio kutoa rai kwa Israel na Marekani kushiriki juhudi mpya za kumaliza vita. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Misri Badr Abdelatty ameliambia shirika la habari la Associated Press kuwa amemwalika Steve Witkoff ambaye ni mjumbe maalum wa rais wa Marekani kurejea kwenye meza ya mazungumzo. Witkoff alijiondoa kwenye mazungumzo kiasi mwezi mmoja uliopita akilituhumu kundi la Hamas kukosa nia njema ya kumaliza vita. Abdelatty pia aliwapigia simu jana mawaziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza, Uturuki na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya kuwarai waongeze shinikizo kwa Israel ikubali pendekezo la kusitisha vita. Ndani ya ukanda wa Gaza kwenyewe, mashambulizi ya Israel yameendelea kusababisha maafa na vifo. Hapo jana watu 34 waliuawa ikiwemo watoto na wanawake. Hospitali ya Nasser ndani ya ukanda huo imesema kwenye taarifa yake kuwa ilipokea miili ya watu 34 na miongoni mwao waliuliwa katika shambulizi lililoilenga kambi ya muda inayotumiwa na Wapalestina katika wilaya ya Muasi. Kwenye shambulizi hilo familia nzima ya baba, mama na watoto watatu iliangamizwa.
Shukran sana Rashid Chilumba kwa ripoti hiyo. Wakfu wa ukwasi wa Norway ambao ndio mkubwa zaidi duniani umeanza kujiondoa katika kampuni za Israel na kujiunga na wimbi la mataifa yanayomwekea shinikizo waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuhusu vita vya Gaza. Swali kuu ni je, vikwazo vya kimataifa, mauzo ya mali na misururu ya ususiaji vinaweza kuilazimisha Israel kubadili mkakati wake wa kivita? Ripoti hii ya mwandishi wa DW Nick Martin inasomwa na Wakio Mbogo.
Serikali ya Israel imebaki kimya kuhusu uamuzi huo wa Norway wa Agosti 11 wa kuondoa sehemu ya uwekezaji wake katika kampuni kadhaa za Israel, hatua iliyochochewa na masuala ya kimaadili kuhusiana na vita vya Gaza. Mfuko wa hazina wa Norway wenye thamani ya dola trilioni 2 ulitangaza kuondoa uwekezaji wake kutoka kampuni 11 zinazohusishwa na Israel na kuvunja kandarasi na wasimamizi wa mali walioko nchini humo. Wakfu huo ulianzisha uchunguzi wa haraka baada ya ripoti za vyombo vya habari kufichua kuwa mfuko huo uliwekeza katika kampuni inayotengeneza vipuri vya ndege za kivita za Israel. Wakati vyombo vya habari vya Israel viliita hatua ya Norway kuwa ya kutisha sana na ya kisiasa, wachambuzi wengine wanaamini maafisa wa Israel wanachagua kwa makusudi kubaki kimya kwa hofu ya kulipa nguvu vuguvugu la ususiaji, uondoaji wa uwekezaji na vikwazo BDS ambalo limekuwa likifanya kampeni dhidi ya Israel kwa kipindi cha miongo miwili iliyopita. BDS imepata mafanikio kadhaa ya kimaadili na ya kifedha kwa kushinikiza taasisi, mashirika na serikali kukata uhusiano na taasisi za Israel zinazohusiana na ukaliaji wa maeneo ya Palestina. Israel na Marekani mara kwa mara zinahitaja BDS kuwa harakati yenye chuki dhidi ya Wayahudi. Bunge la Ujerumani Bundestag pia lilipitisha azimio mwaka 2019 na kulithibitisha tena mwaka 2024 likitaja BDS kuwa vuguvugu la chuki dhidi ya Wayahudi na kuzipiga marufuku taasisi zinazoziunga mkono kupokea fedha za umma. Baada ya mashambulizi ya Hamas tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 na operesheni ya kijeshi ya Israel Gaza, BDS ilipata msukumo mpya. Harakati hiyo ilisababisha mashirika makubwa kama AXA na Scotiabank kuondoa uwekezaji wao, huku Samsung Next na 7-Eleven pia zikiacha shughuli nchini Israel. Kampeni hizo pia ziliathiri makampuni kama McDonald's na Pret na kusababisha miji na vyuo vikuu kadhaa Marekani kupitisha maazimio ya kususia kampuni zinazohusiana na Israel. Mwanauchumi Benjamin Bental kutoka chuo kikuu cha Haifa anaonya kuwa hatua ya Norway pekee huenda isiitikise sana Israel kiuchumi, lakini inaweza kuwa mfano hatari. Hadi mwisho wa mwaka 2024 mfuko huo ulikuwa na hisa katika kampuni 65 za Israel zenye thamani ya karibu dola bilioni 1.95 na sasa bado unashikilia hisa katika takriban kampuni 50. Norway imesema inafanya mapitio ya kina kuhakikisha uwekezaji wake unatii sheria za kimataifa.
Umoja wa Ulaya pia unazingatia kuizuia Israel kufikia mfuko wa utafiti wa Horizon Europe wenye thamani ya euro bilioni 95, ukitaja ukiukaji wa haki za binadamu Gaza. Lakini hatua hiyo imesimama kutokana na kutokuwepo kwa mwafaka, Ufaransa, Uhispania, Ireland na Slovenia zikitaka hatua kali zaidi, huku Ujerumani, Italia na Hungary zikikataa. Mwanauchumi Bental anaonya kuwa vikwazo vya Umoja wa Ulaya vitakuwa na athari kubwa katika uwezo wa kampuni za Israel kufanya kazi. Takriban theluthi moja ya mauzo ya Israel huenda Ulaya na huchangia asilimia 1 ya pato la taifa. Bahar naye anakubaliana, lakini anasisitiza kuwa uchumi wa Israel umeunganishwa sana na soko la dunia na si rahisi kuutenga.
Asante sana Wakiombogo kwa ripoti hiyo. Mji wa mpakani wa Renk umekuwa kitovu cha raia wa Sudan Kusini wanaojaribu kurudi nyumbani. Wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sudan vilipozuka mwaka 2023, Umoja wa Mataifa na serikali ya Sudan Kusini zilianzisha mpango wa usafirishaji ambao umehamisha zaidi ya watu 250,000. Kati ya watu hao waliohamishwa na wanaoishi kwenye makazi ya muda yaliyojengwa kwa fito na nguo ni Daud Mahmud Abdullah. Najat Omar na maelezo zaidi.
Akiwa kijana katikati ya miaka 1980, Abdullah aliondoka nyumbani kwake huko Aweil nchini Sudan Kusini na kuelekea kaskazini. Ilikuwa ni wakati wa vita. Sudan Kusini ilikuwa bado sehemu ya Sudan na ilikuwa inapigania uhuru wake katika mzozo ambao ulisababisha vifo vya mamilioni ya watu. Hakuwahi kurudi nyumbani. Abdullah aliishi katika mji wa Wad Madani, mji mkuu wa jimbo la Al Jazira, umbali wa takriban kilomita 35 kusini mwa Khartoum. Kumekuwa na uvamizi katika eneo hilo kutoka kwa kikosi cha wanamgambo cha RSF ambao awali kilijulikana kama Janjaweed na miongo miwili iliyopita kilikuwa maarufu kwa mauaji makubwa, ubakaji na ukatili mwingi huko Darfur. Katika siku za hivi majuzi, RSF imeshutumiwa tena na mahakama ya kimataifa ya jinai kwa kufanya uhalifu wa kivita katika kambi ya wakimbizi ya Zamzam iliyokumbwa na njaa pamoja na kambi nyingine huko Darfur Kaskazini. Mnamo mwezi Januari, vikosi vya jeshi la Sudan SAF vilianza kukomboa tena sehemu za jimbo la Al Jazira kutoka RSF na kukamata watu wengi kiholela. Abdul alijipata katika vuruma hilo alipokuwa akirejea nyumbani kutoka sokoni. Alikamatwa na wanajeshi hao wa SAF na kutuhumiwa kushirikiana na RSF. Abdullah anasema kwamba alipigwa, kuteswa na kuchomwa kwa moto wa sigara ili kumfanya akiri kuhusika na RSF. Ingawa hakukiri ushirika huo, alitupwa gerezani bila kushtakiwa na kuteswa. Katika ripoti iliyotolewa mwezi Machi, shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa lilieleza kuwa jinsi SAF na RSF wameweka kizuizini makumi ya maelfu ya watu bila kuwafungulia mashtaka na kukatiza mawasiliano au kuwa na mawasiliano mafupi na familia zao katika jela hizo zenye msongamano mkubwa wa watu. Mwezi Julai, wafungwa 99 wa Sudan Kusini walitenganishwa na wafungwa wenzao. Mnamo Julai 28 waliwekwa kwenye basi na kuondolewa katika eneo hilo bila kujua wanakopelekwa. Abdullah hakutambua alikuwa wapi hadi alipofika katika mpaka wa Sudan Kusini na kupelekwa na maafisa wa nchi hiyo hadi mji wa Renk kaskazini mwa nchi hiyo. Ingawa bado alikuwa mbali na nyumbani, Abdullah alikuwa amerudi katika nchi yake kwa mara ya kwanza baada ya miaka 40. Sasa akiwa na umri wa miaka 60 na baada ya kutumikia kifungo cha miezi 6 katika gereza nchini Sudan, Abdullah amevuta pumzi ndefu kujikumbusha kwamba bado yu hai. Baada ya kila kitu kilichomtokea, anaona kama miujiza.
Asante sana Najat Omar kwa ripoti hiyo. Hivi karibuni Afrika imeandamwa na msururu wa ajali za ndege ndogo za helikopta kuanzia huko Ghana hadi Kenya. Wataalamu wanasema kukosekana kwa uadilifu, ukaguzi duni na sababu za hali ya hewa vinachangia ajali hizo na kuwaweka hatarini abiria wanaotegemea usafiri wa angani. Ripoti ya mwandishi wa DW Andrew Wasike inazingatia tathmini juu ya usalama wa usafiri wa anga barani Afrika na inasomwa na Silvia Mwehozi.
Katika miezi ya hivi karibuni anga za Afrika zimekumbwa na msururu wa ajali mbaya za ndege na kuibua maswali kuhusu mafunzo ya majaribio, utekelezaji wa sheria, viwango vya matengenezo, maandalizi ya kukabiliana na majanga yanayosababishwa na hali ya hewa na masuala mengine muhimu yanayohusu usalama wa sekta ya usafiri wa anga katika bara hilo.
Mnamo Agosti 6, helikopta ya kijeshi ya Ghana ilipata ajali kando ya mlima wenye misitu katika eneo la Ashanti na kuwaua abiria wote wanane waliokuwa ndani, akiwemo waziri wa ulinzi, waziri wa mazingira pamoja na viongozi wengine wakuu wa kisiasa na usalama. Siku moja tu baadaye, mkasa huo uligubikwa na ajali nyingine wakati ndege ndogo ya shirika la madaktari wa Amref nchini Kenya ilipoanguka katika eneo la makazi karibu na Nairobi muda mfupi baada ya kupaa na kusababisha vifo vya watu sita, wanne wakiwa ndani na wawili chini. Mapema mwaka huu ndege nyingine iliyokuwa imewabeba wafanyakazi wa mafuta kutoka jimbo la Unity State la Sudani Kusini kuelekea Juba ilianguka muda mfupi baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kaunti ya Rubkona na kuwaua watu 21. Mnamo mwezi Juni mwaka uliopita, Malawi ilimpoteza makamu wa rais Saulos Chilima na mke wa rais wa zamani Patricia Shanil Muluzi katika ajali nyingine wakati ndege ya jeshi ilipoanguka katika hifadhi ya msitu ya Chikangawa ikielekea Mzuzu na kuwaua watu tisa. Wataalamu wa sekta hiyo wanasema kuwa mashine zenyewe si tatizo, wakisisitiza kwamba hitilafu za kibinadamu, uzembe wa kimfumo, utamaduni usiotosha wa usalama na hali ya hewa inayozidi kutotabirika ndiyo sababu ambazo zimesababisha rekodi hii ya kutisha. Godwin Ike ni mtaalamu wa usafiri wa anga kutoka Nigeria.
Airplanes are faithful machines.
Ndege ni mashine za kuaminika, zimejengwa kuhudumia, zimejengwa vizuri sana kiasi kwamba zimejaa vitu vingi kwa njia ambayo kabla ya jambo lolote kutokea, ndege inatoa ishara kwa marubani na wahandisi kwa uaminifu kila wakati ambapo ndege iko katika hitilafu. Ndivyo unavyojua kuwa mashine hiyo ni nzuri. Kwa hivyo mimi huzielezea mara nyingi kama mashine zenye kuaminika sana.
As very faithful machines.
Kwa Felisti Afianyo, mkuu wa ofisi kuu ya uchambuzi na utabiri wa hali ya hewa ya Ghana, hatari kubwa haihusu suala la kujiandaa haswa ardhini, bali angani. Anaonya kwamba mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa na athari kwa mifumo ya hali ya hewa katika viwango vya juu vya anga hewa kote ulimwenguni na kutoa kitisho kisichotabirika. Felisti na timu yake wana jukumu la kutoa taarifa mbalimbali za helikopta ambazo ni muhimu kwa usalama na uendeshaji sahihi wa ndege kama vile maelezo mafupi ya anga hewa, lakini anaongeza kuwa baadhi ya marubani hawafuati maelekezo hayo ya hali ya hewa. Wachambuzi hawa wawili wanasisitiza kwamba matukio ya hivi karibuni ambayo yameikumba sekta ya anga ya Afrika pia yanafichua mapungufu makubwa zaidi ya kisiasa na udhibiti, uangalizi hafifu wa serikali, utamaduni wa kutofuata usalama na shinikizo linaloongezeka la kiuchumi kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta hadi gharama ya juu ya kupata vipuri. Vyote hivyo vinachanganyikana na kuleta athari zinazoongezeka kila mara.
Shukran sana Silvia Mwehozi kwa ripoti hiyo. Na leo ni siku ya mbu duniani ambako pia uhusiano kati ya mbu na malaria unazingatiwa. Shirika la Afya Duniani WHO limeitenga siku hii kuwa maalum katika kujenga uelewa kuhusu mbu kama chanzo cha malaria na namna ya kudhibiti ugonjwa huo. George Njogopa anamulika juhudi zinazochukuliwa na wanasayansi nchini Tanzania kukabiliana na mazalia ya mbu kama hatua ya kutokomeza ugonjwa wa malaria.
Wataalamu wa sayansi wanasema ingawa hatua walioanza kuchukua huenda ikaanza kufanya majaribio katika siku za hivi karibuni, lakini wanaonyesha matumaini yao kuhusu utafiti huo ambao pia unaojumuisha wataalamu wengine kutoka barani Ulaya. Mbu waliokusanywa kutoka maeneo mbalimbali na ambao ndio wanaotaja kuambukiza ugonjwa wa malaria wanahifadhiwa katika mitambo na vyombo maalum na kupitishwa katika hatua mbalimbali za kiutafiti kwa shabaha ya kuzalisha vinasaba vinavyoweza kuzalisha ubutu wa kuambukiza malaria. Kwa mujibu wa mwanasayansi mtafiti wa taasisi ya afya Ifakara, Dr. Dickson Lwetoijera, anasema mpango ulioanzishwa na wataalamu hao una lengo la kuhakikisha mbu wanakosa uwezo wa kusababisha malaria kwa kuwekewa vinasaba vipya kupitia maabara na baada ya mbu hao kupelekwa kuchangamana na wengine.
Tunabadilisha vinasaba vya mbu na tukishavibadilisha tunawalea hao mbu kwa wingi na tutawaachia kwenye mazingira. Kitakachotokea ni kwamba hao mbu kila atakapokutana na mbu mwingine wakazaliana, watoto wote watakuwa wamebeba hivyo vinasaba ambavyo vina uwezo wa kuzuia mbu majike kutobeba vimelea vya malaria. Kwa hiyo tunaamini ndani ya vizazi kadhaa katika mbu walioko nje, watoto wote na mbu wote watakuwa ni kama watakuwa na kabila jingine la mbu ambao sasa hawawezi kubeba malaria kabisa. Kwa hiyo hii tunaamini itachagiza sana kutupelekea katika mpango wa kutokomeza malaria kabisa ambao unaita malaria zero.
Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 duniani ambazo zinakabiliwa kwa kiasi kikubwa na tatizo la malaria. Shirika la Afya Duniani WHO linakadiria kwamba magonjwa yanasababishwa na wadudu kama vile mbu Huwakilisha asilimia 17 ya magonjwa yote ya kuambukiza na kusababisha vifo zaidi ya watu 700,000 kwa mwaka. Licha ya kuwepo kwa hatua mbalimbali za kukabiliana na mbu waenezao malaria, ikiwemo kampeni za matumizi ya vyandarua kama hatua ya kutokomeza malaria. Hata hivyo, safari ya kufikia mafanikio bado haijaanza kuzaa matunda. Mwanasayansi Dickson anasema huenda safari na zaidi kupitia mpango huo mpya unaofanyia utafiti, kunawezekana tatizo la malaria kuwa historia katika siku za usoni.
Mkiangalia kwa miaka mingi iliyopita, tumekuwa na vyandarua, unyunyizaji dawa ndani ya nyumba, watu kutumia madawa kama ushaugua malaria au kuharibu mazalia ya mbu kama ni nje ya nyumba. Lakini hizi njia zote zimeonyesha kuwa kadri inavyoendelea kunakuwa na usugu. Mbu anatengeneza usugu dhidi ya dawa ambazo zinatumika katika hizo njia, na hicho kinapelekea sisi wanasayansi kuendelea kutafuta dawa kila siku.
Hatua hizo zinazofanywa na wanasayansi zinachukuliwa mnamo wakati ambako WHO imezindua programu ya majaribio ya chanjo ya malaria kwa watoto iliyozinduliwa miaka hivi karibuni nchini Malawi. Kulingana na Fatima Mtweve ambaye ni afisa mtafiti, anasema mradi wa kiutafiti unaoendeshwa katika kituo kilichoko Bagamoyo umelenga kuwafikia makundi yote ikiwemo watoto ambao ni waathirika wakubwa wa tatizo la ugonjwa wa malaria.
Na hizi tafiti tumekuwa tukifanya msimu ambao kunakuwa na malaria, wimbi wa malaria kwa wingi, na ni kuanzia miezi ya mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo tunaenda tunapima.
Ama siku ya leo ambayo inatambulika kama siku ya mbu duniani huadhimishwa ili kumkumbuka daktari wa Uingereza Sir Ronald Ross ambaye mnamo mwaka 1897 aligundua uhusiano baina ya mbu na ugonjwa wa malaria. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na kwa ripoti hiyo kutoka kwake George Njogopa ndio inatufikisha katika makala tuliyokuandalia.
Moja kwa moja na kupokea makala msikilizaji, na tunakuomba simama kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Kituo kipi? Idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Rusha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Tunahitaji kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri kwa njia ya FM. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Sema uvume.
Na kukabiliana na ufisadi. Jina langu ni Wakio Mbogo. Karibu. Mapambano dhidi ya ufisadi yamepigwa jeki baada ya kuzinduliwa kwa mpango wa uadilifu wa Kenya unaotekelezwa kati ya mwaka 2023 na 2028. Teknolojia hii ambayo imechukua miaka 5 kutengenezwa inalenga kuingiza utamaduni wa uadilifu na uwazi katika nyanja zote za jamii. David Oginde, mwenyekiti wa tume ya kuhimiza maadili na kupambana na ufisadi nchini Kenya, EACC, anazungumzia azma ya wadau walioungana kuunda mpango huo.
As a platform that
Ni jukwaa la uongozi wenye uadilifu, jukwaa ambalo linatupatia fursa mbalimbali na kutuwezesha kushiriki katika kupata suluhisho kwa vitendo mahususi katika harakati za kutafuta utawala bora kwa nchi yetu.
For our country.
Kwa kutumia uwezo wake wa kuchambua data kubwa kwa haraka na kwa usahihi, akili mnemba imekuwa nyenzo muhimu kwa serikali katika ufuatiliaji na kuzuia vitendo vya ufisadi. Kwanza, inatumika kuchambua data za kawaida na kugundua miamala isiyo halali, hivyo kuashiria ufisadi. Pili, akili mnemba imesaidia katika matumizi ya manunuzi ya umma na matumizi ya fedha za serikali. Aidha, serikali nyingi ulimwenguni zimekuwa zikitumia teknolojia hii kuweka uwazi huduma za utoaji wa zabuni na mikataba ya serikali. Mifumo ya akili mnemba inaweza kuchambua nyaraka na kampuni zinazopendelea kutoa zabuni kiholela au mikataba yenye gharama zilizopandishwa isivyo halali. Kwa upande wake, tayari Kenya imeweka kidijitali zaidi ya huduma 5,000 za umma ili kurahisisha ufikiaji wa umma, lakini kumekuwa na kitisho cha huduma hizo kuingiliwa mitandaoni. Mwanasheria mkuu wa serikali Dorcas Oduor anasema mfumo huu wa akili mnemba ni mjumuisho wa uwekaji huduma za umma kidijitali ili kuzuia kuingiliwa na binadamu ambako kulisababisha pengo kwa ufisadi.
Traditional methods.
Mbinu za kitamaduni au usaidizi wa kisheria wa pande zote na mashirika ya kimataifa hayatoi tena msaada unaohitajika, na kwa sababu hiyo ofisi ya mwanasheria mkuu lazima iwe mbele katika kurekebisha taratibu za usaidizi wa kisheria wa pande zote na kutoa usaidizi ambao ni wa wakati unaofaa, na vilevile kwenda sambamba na mfumo wa teknolojia ambao unafanya kazi siku hizi.
We are looking into that.
Aidha, teknolojia ya akili mnemba inatumika katika uchambuzi wa hotuba na maandishi ili kufikia matamshi au mawasiliano ya kuashiria njama za ufisadi. Programu za akili mnemba hutuma ripoti kutoka kwa wananchi na kutoa taarifa kwa mamlaka kuhusu maeneo yanayohitaji uchunguzi wa kina. Mpango wa kutumia teknolojia ya akili mnemba uliozinduliwa nchini Kenya unazingatia nguzo tatu ambazo ni mafunzo maalum, kujenga uwezo wa kitaasisi na ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi. Wadau wameelezea wasiwasi juu ya miswada inayosubiri kupitishwa bungeni, wakiitaja kama mwanya mkubwa wa ufisadi. Afisa mkuu katika tume ya kuhimiza maadili na kupambana na ufisadi nchini Kenya, EACC, Abdi Mohamud, amelitaka bunge kuharakisha kupitishwa kwa muswada wa migogoro na maadili ili kuimarisha uwazi na utawala unaofaa.
I am confident.
Nina imani kuwa hatua zilizopendekezwa katika mswada huo zitaongeza ufanisi katika uchunguzi, mashtaka na uamuzi wa kesi za rushwa.
Corruption cases.
Na kwa nukta hiyo, msikilizaji, sina budi ila kuhitimisha kipindi cha leo. Yamekuwa makala ya Sema Uvume. Nimekuwa mtayarishaji wa kipindi Wakio Mbogo. Hadi wakati ujao, asante na kwa heri.
Ndiyo hali msikilizaji, kutoka shirika la DW. Nipatia fursa nzuri tu sasa ni kuelekeze kwenye kiziba mkonga cha siku ya leo, alafu baadaye tuweze kuwa tumetamatisha Afrika Leo Asubuhi. Asante sana washirika wetu ambao ni DW katika hatua ya kuweza kutupeleka vizuri kwenye awamu hiyo ya Afrika Leo Asubuhi. Katika kiziba mkonga cha sasa, unapoolewa vema unachagua vema. Unapoolewa vema utachagua vema. Aliye mke mwenye tabia na utukufu wa mke kamwe sio mpinzani wa heshima na unyenyekevu kwa mme. Hawa ndio huitwa wife material. Ukiona anaamaki akisikia neno heshima au submission kwa mume, jua umeoana na mpinzani wako. Hakuna mke hapo. Maana katika kipindi nyeti sana ambacho mke anapaswa kuongeza kiwango cha heshima, respect and submission kwa mumewe, ni kipindi ambacho mume ameyumba kiuchumi tofauti na alivyokuwa awali. Ndoa nyingi zimefia hapa, wakati ambapo mume ameyumba kiuchumi. Usiruhusu ya kwako nayo ifie hapo. Chukua hii hekima, maana aliyedhaniwa kuwa ana hekima anapokosa hekima Katika kushauri jambo au mambo yaliyohitaji hekima yake ili kuwa na sahihisho waliokosa hekima, basi ni wazi kwamba yeye pamoja na hao wasio na hekima ni ndugu, na wala hawakuwa kabisa kuwa na hekima kama ilivyodhaniwa. Mwenye hekima ndiyo tu atanielewa.